Mwambie tu moyo wako, niachie, sihitaji vitu vingine, nahitaji kuzungumza na Baba. Natamani kusema na Baba. Yesu, tuko mahali hapa, tunatamani kusema na wewe. Tunatamani useme na sisi kile ambacho umetuandalia siku ya leo Bwana, tuweze kukipokea. Kile ambacho umetuandalia wanao siku ya leo Bwana, tuweze kukipokea. Na sisi tuko tayari mahali hapa hekaluni mwako Bwana, tunasema Bwana, useme na sisi, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, ili tuweze kupata kile ambacho Bwana umekikusudia. Asante Yesu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na mimi, sema na moyo wangu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na mimi, sema na moyo wangu. Tumwambie Bwana maneno haya, sema na, sema na. Mwambie tu Mungu anasikia. Sema na moyo wangu. Mwambie tena Bwana, sema na mimi. Niko hapa tu Bwana, nasikia. Nahitaji useme na moyo wangu. Sema na moyo. Sema na, sema na. Oh Yesu, yeah. Sema nami Yesu, sema nami Yesu.
Tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunatamani kusikia sauti yako Bwana. Sauti yako ina maonyo, sauti yako Yesu ina maelekezo, sauti yako ina uzima, sauti yako ina maonyo. Bwana, tuko chini ya miguu yako tukionyesha unyenyekevu mkubwa, maana unayokwenda kututendea ni yale ambayo umeyakusudia katika siku ya leo, uliyotuwazia Yerusalemu na mahali kote watakapokuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mawazo yako ni mema kwetu, tuhudumie Bwana. Bariki mtumishi wako pamoja na mkalimani wake wanaposimama katika madhabahu hii, simama pamoja nao. Kutano hili naliweka mikononi mwako, lipate kibali machoni pako, nalipokee kile ambacho Bwana umekusudia. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kutuhudumia leo, wiki iliyopita alikuwa Shinyanga, lakini shetani alikuwa amekusudia kitu kibaya kwake. Alipomaliza kuhudumu Shinyanga, wakati anarudi Tabora, alipata ajali mbaya ya gari. Tairi zote za nyuma zilibasti na yuko kwenye spidi ya 100 na zaidi, na ilikuwa usiku maeneo ya Tinde. Kwa hiyo wamekuja kumfuata kumsaidia watu wa Shinyanga majira ya alfajiri. Nilimwambia ni kwa sababu umekuja kulitumikia shauri la Bwana, hautakufa. Nikukaribishe sana Pastor Kalyanda pamoja na Imani. Karibu sana. Makofi mengine tena.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah, hallelujah. Clap hands to Jesus.
Piga makofi yako kwa Yesu, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank God so much for this wonderful morning,
Nataka nimshukuru Mungu kwa asubuhi hii ya ajabu,
for giving me this opportunity again to be here.
kwa kunipa nafasi hii tena kuwepo mahali hapa.
I'm no longer a visitor here.
Mimi sio mgeni tena.
I belong here now.
Sasa mimi ni mshirika wa mahali hapa.
When I'm in Tabora, this is my home.
Ninapokuwa Tabora, hapa ni nyumbani kwangu.
And I want to thank so much the leadership of this ministry.
Na nataka niwashukuru viongozi wa huduma hii, Askofu Shija, Dr.
Bishop Shija, Dr. Ngusa, and all the ministers here.
Ngusa na watumishi wote mahali hapa.
Thank you so much for loving us.
Nawashukuru sana kwa kutupenda.
Thank you so much for loving our ministry.
Asanteni sana kwa kuipenda huduma yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have been here now for all over 2 months.
Tumekuwa hapa kwa miezi miwili sasa.
Actually, today we made 2 months and 2 days,
Actually leo ni kama miezi miwili na siku mbili,
because we came here on the 6th of January.
kwa sababu tulikuja hapa tarehe 6 mwezi wa kwanza,
But we have not faced any challenges.
lakini hatujakutana na changamoto yoyote.
Hallelujah. Here in Tabora, God has been so good.
Hapa Tabora Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
I know when we leave, for me, I'm going to miss FPCT Jerusalem so much.
Ninajua nikiondoka mahali hapa nitaimisi FPCT Yerusalemu sana sana sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because every day I am here.
Kwa sababu kila siku niko mahali hapa.
There is no day when I haven't come in this place.
Hamna siku ambayo sifiki mahali hapa,
Unless when I'm out of Tabora.
labda kama sipo Tabora.
But we thank God so much.
Lakini tunamshukuru sana Mungu, mshangilie Bwana, na bado tunaiona neema yake.
He has given us a grace. He has given us another chance to serve Him.
Ametupa neema pia ya kumtumikia.
What Pastor has just spoken about.
Ambacho mchungaji ametoka kusema mahali hapa.
Last week on Sunday,
Wiki iliyopita siku ya Jumapili
I went to preach in a youth conference in Shinyanga.
nilienda kuhubiri katika semina ya vijana kule Shinyanga, na nilipokuwa nikirejea
And when I was coming back, a few kilometers from Tinde,
kilomita chache kutoka Tinde,
and I hit a very big pothole.
nilipiga shimo kubwa sana na nilikuwa sijaliona
I didn't see it because it was night, around 8 p.m.
kwa sababu ilikuwa ni usiku kama saa 8 hivi.
Let me tell you, there is a God in heaven.
Nikwambie kitu kimoja, kuna Mungu aliye mbinguni.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I was driving around over 100 kilometers speed.
Kwa sababu nilikuwa naendesha kwa spidi ya kama 100 hivi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And two tires on my side,
Na matairi mawili ya upande wangu yakapasuka.
they got burst. Praise the living God.
Mungu asifiwe.
And the car started to
Na gari ikaanza kuyumba namna hiyo
over for 2 kilometers.
kwa mwendo wa kama kilomita 2 hivi, na nilishindwa kabisa kucontrol gari.
And I was failing to control it. But there was a very big trailer behind me. There was a very big trailer behind me.
Na kulikuwa na roli linakuja nyuma yangu.
You know, between Tinde and Nzega, there are very many trailers.
Unajua kati ya Tinde na Nzega kuna maroli mengi sana,
And the road is very small, it's very narrow.
na barabara ni nyembamba sana, ni finyu.
But I want to give God the glory
Lakini nataka kumpa Bwana utukufu kwamba alinipa nafasi nyingine tena kumtumikia yeye katika jina la Yesu.
that He gave me a second chance to serve Him in the name of Jesus. And while I was seated there waiting for the people to come and rescue me,
Na wakati nimekaa pale nikisubiri watu kuja kunisaidia,
God spoke to me many things.
Mungu akazungumza nami mambo mengi sana.
And let me tell you,
Na nikwambie
Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu lenye uweza.
I came with two people from our team.
Nilikuja na ndugu wawili kutoka katika timu yetu.
Michael, you have seen him, and also Evangelist Kwele Vera Frank.
Michael mmemwona na also mwinjilisti Kwele Bera Frank.
Kwele Vera Frank. For him is from Kahama.
Yeye anatokea Kahama.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Michael is from Uganda.
Na mwenzangu anatokea Uganda.
Michael is my son in the church which I pastor.
Yeye ni kijana wangu katika kanisa ambalo nina hudumu.
So we thank God so much.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana.
I want to appreciate the choir,
Nataka niwashukuru wanakwaya,
the praise and worship.
pia timu ya sifa na kuabudu.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Amen.
Today is World International Women's Day.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Wanawake mshangilieni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in a special way,
Na kwa namna ya pekee kabisa
I want all the men in this house to stand up.
nataka wanaume wote msimame.
Only without them, the world can't move very well.
Heshimu wanawake hawa. Bila wanawake dunia haiwezi kwenda sawa.
They make things happen.
Wanafanya mambo yatokee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our dear women, we as the men, we love you so much.
Wanawake, sisi kama wanaume tunawapenda sana, tunawashangilia.
We celebrate you. Let us clap for the women.
Tupige makofi kwa ajili ya wanawake.
Hallelujah.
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 And if you are standing next to a woman,
Na kama umesimama karibu na mwanamke, mshike mkono namna hii, waambie siku njema ya wanawake duniani, watakie mema katika jina la Yesu.
you shake their hands and wish them a happy Women's Day. In the name of Jesus, we can take our seats.
Tunaweza tukaketi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I can't believe any day without my wife,
Siwezi kuamini kitu chochote bila mke wangu, kwa sababu siwezi kupika.
because I can't cook. Even ironing clothes is now a problem.
Hata kunyosha nguo sasa hivi ni shida,
And I used to do those things before I got married.
na nilikuwa nafanya hivyo vitu kabla sijaoa, lakini sasa hivi
But now, everything I want it to be done for me.
kila kitu nataka nifanyiwe.
So women, we celebrate you.
Kwa hiyo wanawake tunawashangilia, tunawafurahia.
Thank you so much.
Asanteni sana.
May God give you more grace.
Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I'm going to talk about a subject this morning
Ninakwenda kuzungumza somo hili asubuhi ya leo
called Keep the Faith.
likisema tunza imani yako.
Tell neighbor, keep the faith.
Mwambie jirani yako tunza imani yako.
Hallelujah. I know we are also on YouTube. Those of us who are watching us on YouTube,
Ninajua kuna YouTube pia kuna watu wanatuangalia YouTube.
we bless you in the name of Jesus.
Tunawabariki katika jina la Yesu.
Let me begin like this. When you are faithful to God,
Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu,
God will be faithful to you.
Mungu atakuwa mwaminifu kwako.
When you stay faithful to God,
Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu,
He will be faithful to you.
atakuwa mwaminifu kwako.
In most cases, it is us who get out of the faith.
Mara nyingi sana ni sisi ambao tunatoka nje ya imani,
But God will always stay faithful.
lakini bado Mungu anabaki kuwa mwaminifu.
And if you stay faithful to Him,
Na kama tutabaki kuwa waaminifu kwake,
if you don't get out of the way,
kama hautoki nje ya njia,
if you stay believing God,
kama unasimama imara na kumwamini Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwako.
God will be faithful to you. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let us open our Bibles in Romans chapter number 19. Romans number 4 verse 19.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Warumi sura ya 4.
Romans chapter 4 verse 19.
Warumi sura ya 4 na mstari wa 19.
Let us clap for Barnabas in the name of Jesus.
Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Warumi sura ya 4 mstari wa 19.
Hallelujah. Uh-huh.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kufa kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Mm. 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 Continue verse up to 20 and 21.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi.
Mm. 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 Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible has said, it was talking about a man called Abraham.
Biblia imesema ni kuhusu habari ya Ibrahim.
And being not weak in faith,
Na bila kuwa dhaifu katika imani,
he considered not his own body now dead. He considered not his own body now dead.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa,
And when he was about 100 years old,
akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100,
neither yet the deadness of Sarah's womb,
na hali yake ya kufa ya tumbo la Sara.
he staggered not at the promise of God through unbelief,
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini,
but was strong in faith,
bali alitiwa nguvu kwa imani,
giving glory to God,
akimtukuza Mungu,
and being fully persuaded
huku akijua hakika ya kuwa
that what he had promised,
Mungu aweza kufanya
he was also able to perform.
yale aliyoyaahidi.
We are living in the days today where many people have lost their faith,
Tunaishi katika nyakati hizi ambapo watu wengi wamepoteza imani.
where many people have gone away from believing God, where many people are no longer in the first love.
Watu wengi wametoka katika kumwamini Mungu. Watu wengi wapo katika njia zao za kwanza.
You know, when you are just a new believer,
Unajua, unapokuwa mwongofu mpya,
there is a kind of faith you normally have.
kuna aina ya imani unakuwa nayo.
Believing anything is possible.
Ukiamini kila kitu kinawezekana.
When you have that strong confession to God.
Unapokuwa na ile imani kamilifu mbele za Mungu.
But we are living in these days when people have lost trust in God.
Lakini tunaishi katika nyakati hizi ambapo watu wamepoteza tumaini kwa Mungu.
They rather believe in other things than believe in God.
Wanaweza wakaamini vitu vingine lakini si kumwamini Mungu.
They come to church just to attend.
Wanakuja kanisani kama mazoea,
But when they have their trust in other things,
lakini wana imani katika mambo mengine.
people trust in money more than they trust in God.
Watu wanaamini katika pesa kuliko Mungu.
Let me tell you, there are things money can't do for you.
Nikwambie hivi, kuna mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya kwa ajili yako,
But there's nothing God can't do for you.
lakini hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kukufanyia.
Money has an end, but God does not end.
Pesa zina mwisho, lakini Mungu hana mwisho.
But we are living in times where people trust more in money more than they trust in God.
Lakini tunaishi katika nyakati hizi ambapo watu wameweka tumaini katika pesa kuliko Mungu.
We are living in the days where people are trusting in doctors more than they trust in God.
Tunaishi katika nyakati ambapo watu wanaamini madaktari kuliko unavyomwamini Mungu.
How do I know this?
Tunajuaje hili?
The pastor can declare here and they tell us we are going to be fasting for 40 days.
Mchungaji anaweza akatamka hapa na watuambia tunakwenda kufunga maombi kwa siku 40,
And we assume
na tunaona kwamba
all of us are fasting
na tunaamini kwamba wote tumefunga katika siku 40,
for the 40 days. Yet only few are really fasting.
lakini ni watu wachache ambao kiuhalisia wanakuwa kufunga.
But when you go to the doctor, and the doctor tells you, you have ulcers, take this medicine, and in the morning take a 2, and in the evening take a 4.
Lakini unapoenda kwa daktari na daktari akakwambia una madonda ya tumbo, chukua dawa hizi, na asubuhi utakunywa 2 na usiku utakunywa 4,
Or they tell you 2, 2 times 2.
au atakwambia utakunywa 2 mara 2.
Let me tell you, even the unbelieving believer
Nikwambie jambo hili, hivi hata kama yule mtu ambaye haamini
will obey the doctor's instruction.
atafata maagizo ya daktari,
They can't miss on the medicine.
hawawezi kuacha kunywa dawa.
They will take it 2 in the morning and the very time the doctor told them.
Atachukua dawa 2 asubuhi na jioni atameza vidonge 2, na hata jioni watahakikisha wamekunywa viwili tena.
And even in the evening, they make sure they take a 2. As in, they can't miss on what doctors tell them.
Hawawezi kuacha kufanya kile daktari ameagiza.
But what God tells us, we shall put every excuse.
Lakini kile Mungu anatuambia, tutaweka sababu za tutasema hapana.
We shall say no. Let me tell you, I don't know if I'm talking to someone here.
Nikwambie jambo hili, sijui kama nazungumza na mtu mmoja hapa.
Am I saying the truth?
Ninazungumza ukweli ndugu zangu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now God, who is more powerful.
Na Mungu nani ana nguvu zaidi?
Tell me that keep the faith.
Mwambie jirani yako, tunza imani hiyo.
I'm not telling you to stop taking medicine.
Sikwambii kuacha kunywa dawa, usinichukulie tofauti.
Don't take me wrong. But as you are obeying the doctor's instructions,
Lakini kama unavyowasikiliza madaktari,
you should obey more the instructions of God.
unatakiwa ufuate maagizo ya Mungu zaidi ya madaktari.
Do you know these are the days when you see people no longer giving the tithe to the church?
Unafahamu ya kwamba hizi ni nyakati ambazo unawaona watu hawatoi fungu la 10 kanisani.
This one, no, people don't, let me come closer.
Ngoja nisogee
Bishop allowed me to come.
Ninachotaka kuzungumza sasa hivi ni cha muhimu sana.
You know the Bible tells us, bring the full tithe in the house of God.
Unajua Biblia inatuambia lete mafungu ya 10 yaliyo kamili katika nyumba ya Bwana.
Now the day comes, you receive your salary at the beginning of the month, and the next day, you are supposed to pay rent, to take your children to school, to buy food in the house.
Lakini nyakati zinakuja, unapokea mshahara wako mwanzoni mwa mwezi, na siku inayofuata unatakiwa kulipa kodi, unatakiwa kuwapeleka watoto shule, kununua chakula nyumbani.
And you make a calculations, and you begin to say that God, you understand.
Na ukipiga hesabu zako unaanza kusema, lakini Mungu unaelewa, mimi au watoto nitawafanyia nini sasa?
Now me, these children, what will I do for them? And you make a budget when God is not there.
Na unatengeneza bajeti yako wakati Mungu hayupo.
But the Bible says in the book of Matthew, chapter number 6, verse number 33, that seek ye first, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all shall fall in line.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13 kwamba utafuteni kwanza, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Let me tell you, when you receive money, don't clap.
Nikwambie jambo hili, unapopokea pesa
Don't wait to clap. When you receive money,
usipige makofi kwanza, subiri,
wait. Because what I'm going to talk about, all of us, you know.
kwa sababu ninachokwenda kuzungumza wote mnakifahamu.
When you receive your money in your hands, what do you think about first?
Unapopokea pesa yako katika mikono yako, unafikiri kitu gani mara ya kwanza?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako, ukipokea pesa nini kinakuja akilini mwako kwanza?
When you get money, what comes in your mind first?
Unapopata pesa nini kinakuja katika akili yako?
You begin to think about the problems you have.
Unaanza kuwaza matatizo ulionayo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You think about going to buy a good suit.
Unafikiri kwamba nahitaji kununua suti nzuri, lakini Biblia inasema Mungu kwanza.
But the Bible says God first. Let me tell you,
Nikwambie jambo hili,
that it is the 10%
ni 10%
which makes the 90 important.
ambayo inafanya ile 90% iwe ya muhimu sana kwako.
It is the 10% which will make the 90 a blessing.
Ni ile 10% ambayo itafanya 90% iwe baraka kwako.
I know because I'm a pastor.
Ninafahamu kwa sababu ni mchungaji.
90% in the church,
90% kanisani hawatoi fungu la 10.
they don't give tithe. Actually, the Bible says to pay, not to bring.
Biblia inasema sio kuleta,
It is paying.
inasema kulipa. Biblia haisemi mlete, inasema kulipa.
So ask your neighbor, how many debts is God demanding you?
Kwa hiyo muulize jirani yako, Mungu anakudai madeni kiasi gani kama haujalipa fungu la 10?
Hallelujah.
Hallelujah.
And you know, believers, they want to make us very happy. In bringing half, little, little.
Najua washirika wanapenda kuleta nusu kidogo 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 kidogo, hawaleti ile 10% kamili.
They don't bring the full. But you know, for us, there's nothing to. They keep bringing, but bringing little, not the full.
Wanaendelea kuleta, lakini wanaleta kidogo, sio yote.
Let me tell you, you know, some people think they are wiser than God.
Nikwambie, unajua watu wengine wanafikiri kwamba wao wana hekima kuliko Mungu.
Now you think God that doesn't know that they pay you 1 million.
Na unafikiri Mungu afahamu kwamba umelipwa milioni 1
And you bring 50,000.
na unaleta 50,000.
And you tell him, Lord, thank you.
Unasema asante Mungu kwa unyenyekevu kabisa.
You even stand before here and the pastor prays for you.
Na unasimama hapa na mchungaji anakuombea, lakini ndani ya moyo wako unajua unadanganya.
Yet, you know you are lying. And you think God is...
Na unafikiri Mungu hakuoni.
Tell your neighbor, God knows everything.
Mwambie jirani yako, Mungu anafahamu kila kitu.
You must keep the faith.
Lazima utoe imani.
Let me tell you,
Nikwambie jambo hili,
that is a law, a principle to keep.
hiyo ni sheria ambayo unatakiwa uitunze.
Why do you think
Kwa nini unafikiri
that the God who gave you the children
kwamba Mungu aliyekupatia watoto hawezi kuwatunza?
will not take care of them? And you begin to think for God.
Na unaanza kuwaza kwa niaba ya Mungu.
And the tithe, you begin to pay school fees, as in the money for tithe.
Na ile pesa ambayo unatakiwa kutoa fungu la 10 unaipeleka kwenye ada ya watoto.
You begin buying food with the money for tithe.
Unanunua chakula, pesa ya kikumi unanunua chakula.
You begin buying trousers in the money for tithe.
Na unaanza kununua suruali pesa ya kikumi.
I know here I can't receive even an amen.
Najua hapa hamwezi kupiga hata makofi.
Hapana.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Asifiwe.
Because I now touching your heart.
Kwa sababu nagusa mioyo yenu.
Wapendwa, let us go back to the faith.
Wapendwa beloved, turudi katika imani.
Let us keep the faith.
Tuitunze imani.
God is looking on us.
Mungu anatutazama.
God is counting on us.
Mungu anatuhesabia ya kwamba
But we have disappointed him. We have gone out of the faith.
tumemkatisha tamaa, tumeenda nje ya imani.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
At any level of your life,
Katika hatua yoyote ya maisha yako lazima uitunze imani.
you should keep the faith. Never get away from the faith.
Usitoke nje ya imani.
No matter how life is treating you, you must keep the faith.
Haijalishi kiasi gani maisha ni magumu, lazima uitunze imani.
In the middle of the fire, stay in faith.
Hata ukiwa katikati ya moto, simama mwaminifu.
In the middle of hardships, you stay in faith.
Katikati ya magumu, unasimama katika imani.
And I've seen here also in our churches,
Na nimeona pia katika makanisa yetu, Mungu anapowabariki watu,
when God blesses people, instead of loving him more,
badala ya kumpenda Mungu zaidi,
they begin to shrink a little bit.
wanaanza kuteteseka kidogo, wanarudi nyuma.
I'm sorry, but let me say this.
Samahani, poleni. Niseme hivi
With a lot of humility,
kwa unyenyekevu mkuu,
there is nothing so difficult.
hakuna jambo gumu.
Should I say it?
Sijui niseme,
There is nothing as so difficult to pastor people
hakuna jambo gumu kuchunga watu
who think they have money.
ambao wanafikiri wanazo fedha.
This is hard, but I'm saying it.
Hii ni ngumu, lakini naisema
In the apostolic anointing now.
katika upako wa kitume.
People who God has blessed,
Watu ambao Mungu amewabariki.
but yours didn't come here today. I'm talking about here in my church in Uganda.
Siongelei hawa waliokuja hapa leo, naongelea wale walio kanisani kwangu.
I'm just giving you stories in my church, not of people here.
Ni mimi nawapa tu habari, siongelei nyie. Sio watu wa hapa.
God blesses people.
Mungu anawabariki watu, na Mungu anapowabariki zaidi, anapowabariki zaidi wanamsahau yeye.
And when God blesses them, the more he blesses them, the more they forget him. The more he blesses them, the more they forget him.
Anawabariki zaidi, wanamsahau Mungu zaidi.
But let me tell you, it should be the other way around.
Lakini niwaambie, inatakiwa iwe vinginevyo.
The more God blesses you, is the more you should love him, the more.
Kadri Mungu anavyokubariki ndivyo zaidi unatakiwa kumpenda zaidi na zaidi.
Is the more you should keep blessing him.
Unatakiwa kuendelea kumbariki zaidi, kwa sababu unatakiwa kufahamu
Because what you should know, you can't be above the blesser.
hauwezi kuwa zaidi ya anayekubariki.
Even when he gives you, you will become the richest in Tanzania.
Hata kama atakubariki uwe tajiri mkubwa Tanzania,
God is still above you.
bado yeye ni mkuu zaidi yako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The blesser is above
Anayekubariki yuko juu, yuko juu zaidi ya anayembariki.
the one he blesses. I get my point.
Unapata pointi hii?
Now, let me say this to younger ministers.
Niseme hili kwa watumishi wadogo.
Most of you are still in the church
Wengi wenu bado mko kanisani.
because you are still poor.
Bado mnatumika kanisani kwa sababu ni maskini.
Did I get the point what I said?
Mnaelewa ninachokisema?
Most people are still in church because they say they have nothing.
Watu wengi wapo kanisani kwa sababu ni maskini.
But when God blesses you,
Lakini Mungu anapowabariki,
mchungaji, naenda Dar es Salaam,
Pastor, I'm going to Dar es Salaam.
narudi mwezi ujao.
I'll be back next month.
I'm learning Swahili slowly, slowly.
Najifunza Kiswahili taratibu.
Praise the living God. Hallelujah.
Hallelujah.
For me, I know.
Kwa mimi ninafahamu.
But let me tell you, God is not a liar.
Lakini nikwambie, Mungu sio muongo.
He's the one who has blessed you.
Yeye ndiye aliyekubariki.
And he has the power to remove the blessing.
Na yeye ana nguvu ya kuichukua hiyo baraka.
He will just squeeze a small nut like this.
Atalegeza nati kidogo tu na mambo yanaharibika.
Hey, hey. And you say, Pastor, I don't know what happened.
Na unasema, mchungaji, unajua nini kimetokea?
Please pray for me.
Tafadhali niombee mchungaji.
I have also seen in churches where people get married
Ninaona watu wakiolewa wakiwa kanisani wakifunga ndoa, na sasa wanaanza kuja wamechelewa kanisani.
and now they begin to come late in church. Before they were married, they are the first to come.
Kabla hawajaoana walikuwa ni watu wa kwanza wanaingia kanisani.
In choir, when they get married, you have to first call them.
Kwenye kwaya ni mtu wa kwanza. Akishaolewa
Today is practice.
anapigiwa simu, anaambiwa leo ni siku ya mazoezi.
Today is choir practice.
Leo ni mazoezi.
Please, you are the only leading
Maombi.
Let me tell you, the blessing should never change you.
Nikwambie, baraka hazitakiwi kukubadilisha.
You must stay the same person.
Lazima ubakie mtu yule yule.
Hallelujah.
Haleluya.
You must keep the faith.
Lazima uitunze imani.
We have read about a man called Abraham.
Tumesoma kuhusu mtu anaitwa Ibrahimu.
Abraham received the promise when he was 75 years old.
Ibrahimu alipokea ahadi ya Mungu akiwa na umri wa miaka 75.
And God told him, I will bless you and I'll give you a child with your wife Sarah.
Na Mungu akamwambia, nitakubariki na nitakupa mtoto wako pamoja na mke wako Sara.
But the Bible has said,
Lakini Biblia inasema
the man did not lose faith.
Ibrahimu hakupoteza imani yake,
Even at the dead, when his body was considered to be dead.
hata wakati ambapo mwili wake ulionekana kama umekufa.
Let me tell you, at 100 years, God remembered him.
Nikwambie jambo hili, katika miaka 100, akiwa na miaka 100, Mungu akamkumbuka Ibrahimu
The one who has promised us is a faithful God.
ambaye ametuahidi yeye ni Mungu mwaminifu.
No matter what you are going through today, as long as the promise exists,
Haijalishi unapitia nini siku ya leo, kwa sababu tu ahadi za Mungu zinasimama,
the promise will come to pass.
ahadi hiyo Mungu ataitimiza kwako.
Don't lose your faith.
Usipoteze imani yako, usimkatie tamaa Mungu wako, uendelee kusimama ukimwamini.
Don't give up on God. You stay believing Him. If a man of 100 years and a woman of 90 years can become pregnant, how old are you?
Kama mtu wa miaka 100 na mwanamke wa miaka 90 wanaweza akashika mimba, wewe una miaka mingapi?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God will come to pass in your life.
Mungu atakuja katika maisha yako.
What He promised you, it will come to pass.
Mungu alichokuahidi lazima kitatimia.
You will not die young.
Hautakufa ukiwa kijana, hautakufa ukiwa unakopa.
You will not die renting. Hallelujah.
Haleluya!
God will come through for you.
Bwana atakuijilia.
Let me speak to someone here listening to me.
Nizungumze na mtu asubuhi ya leo.
I know you are going through challenges in every side.
Ninajua unapitia changamoto nyingi katika kila pande, mambo ni mabaya, lakini Mungu ni mwaminifu.
Things are bad, but God is faithful. You stay in faith.
Ubaki katika imani, usipoteze imani yako.
Don't lose your faith. The one who promised is a faithful God.
Yeye aliyekuahidi, yeye ni Mungu mwaminifu.
Let me tell you, there is no anywhere in the word of God where God says, on this word I was joking.
Nikwambie hivi, hakuna namna yoyote katika neno la Mungu ambapo Mungu amesema. Katika neno hili nilikuwa natania.
God means what he says and says what he means.
Mungu anamaanisha anachokisema na anasema anachokimaanisha.
Every word of God will come to pass.
Kila neno la Mungu lazima litimie.
If he said it, he will fulfill it.
Kama alilisema atalitimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
You look to be very sad. What's
Mnaonekana mna huzuni, shangilia Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Nikwambie,
How many of you have ever seen a man of 100 years?
watu wangapi mmewahi kuona mtu mwenye umri wa miaka 100?
Do we have anyone in this church and you are 100 years?
Kuna mtu yeyote humo na miaka 100 humu kanisani?
If you are 100 years, I want to see you.
Kama una miaka 100 nataka nikuone.
Maybe even our bishop is not yet 100 years.
Hata askofu wetu bado hajafikisha miaka 100.
Okay. How about a woman of 90 years?
Vipi kuhusu mwanamke mwenye umri wa miaka 90?
And how many of you have ever seen a young lady of 20 years pregnant?
Na watu wangapi mmewahi kumuona binti wa miaka 20 akiwa mjamzito?
Okay. How many of you here, you got pregnant at around 20 years?
Watu wangapi mmepata ujauzito wanawake kuanzia miaka?
I want to give a very good life example.
Nataka niwape mfano mzuri ulio hai. Katika umri wa miaka 20, yani hiyo 20, 21, 22, 23, wangapi mlipata ujauzito katika umri huo? Wamama mmesifiwa, mikono iko chini.
Amina. Praise the Lord.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Mama, you come.
Mama yangu naomba uje.
You have children?
Una watoto?
Uh-huh. Now, let us assume this mama is 20 years.
Sasa tufanye kwamba huyu mama ana umri wa miaka 20.
No matter at what age,
Haijalishi katika umri gani,
when you are pregnant,
Ukiwa mjamzito
you have the same problems.
una matatizo yale yale.
Women, when they are pregnant,
Wanawake wanapokuwa wajawazito
they behave in a certain way.
kuna namna wanakuwa.
A woman can wake up in the middle of the night
Mwanamke anaweza kaamka usiku wa manane na anakwambia
and she tells you, I want to eat chapati.
ninataka kula chapati.
And I want the chapati which they sell in Ipuli.
Nataka chapati za Ipuli,
Not the chapati which they are selling here in Tabora in town.
sio chapati za kwa meya pale mjini.
And for you, because you don't have problems,
Na wewe kwa sababu hauna matatizo
you will go and find a shop near your house.
utaenda utatafuta duka karibu na nyumbani kwako na utanunua hiyo chapati utakuja nayo.
And you buy a chapati and bring to her. And she will tell you, I want the chapati of Ipuli.
Na atakwambia hii sio ninayoitaka, nataka ya Ipuli.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, this, I want you to imagine Sarah at 90 years,
Nataka utafakari Sara akiwa na umri wa miaka 90,
Abraham at 100 years,
Ibrahimu akiwa na miaka 100.
telling Sarah, the woman, Sarah telling Abraham,
Sara sasa anamwambia Ibrahimu,
the woman of 90, as in Sarah telling Abraham at 90 years and telling the husband of 100 years,
sasa fikiria Sara akiwa na miaka 90 anazungumza na mume wake akiwa na miaka 100.
waking him up at midnight.
Anamwamsha usiku, mume wangu,
My husband, hey, I feel hungry.
ninasikia njaa, lakini unajua ninataka kupata chapati
But you know, I want the other chapati near Total in Ipuli.
ile karibu na sheli ya Toto pale Ipuli.
Nataka na kiti moto.
And I want pork kitimoto.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is at midnight.
Hiyo ni usiku saa 8.
The man is 100 years.
Ibrahimu ana miaka 100.
And women will insist.
Na wanawake watasisitiza.
She will say, I want it.
Atasema nataka mume wangu.
Now you wonder at midnight.
Unashangaa sasa hii usiku wa manane kitimoto napata wapi na chapati?
Kiti moto and chapati wapi? Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So imagine Abraham, what he was going through.
Sasa fikiria kile Ibrahimu alichokuwa anapitia.
Because it was the first pregnancy for Sarah.
Kwa sababu ndio ulikuwa ujauzito wa kwanza kwa Sara.
And the Bible has said,
Na Biblia imesema
even at the deadness of the life of Abraham, when Abraham was as if he was dead,
hata wakati Ibrahimu alikuwa akijisikia kama amekufa tayari.
when the Bible says the man was as if he was dead,
Biblia inaposema kwamba Ibrahimu alikuwa kama amekufa, hakukuwa na uzima ndani yake.
there was no life in him. And the Bible has also said, at even not considering the deadness of Sarah's womb.
Na Biblia imesema pia hata hakufikiria ule ufu wa tumbo la Sara.
Mama, you can go and sit.
Unakwenda kukaa.
Let me tell you, at 100 years,
Nikwambie hivi, katika umri wa miaka 100
Abraham was still believing.
Ibrahimu bado alikuwa anaamini
The one who promised him is faithful.
kwamba aliyeniahidi ni mwaminifu, mtoto atakuja.
The baby will come. And Sarah at 90 years, when even she was walking like this, with a stick, no teeth in the mouth,
Na Sara akiwa na miaka 90, wakati akiwa anatembea namna hii, akiwa na fimbo, akiwa
no teeth in the mouth.
hakuna meno mdomoni, ana mapengo.
Hallelujah.
Haleluya!
I wonder even how they did it.
Ninashangaa hata iliwezekanaje?
Abraham and Sarah, how did they do it?
Waliwezaje Ibrahimu na Sara?
You see the way I say, how did they do
Ina maana ya kwamba inaweza ikaendelea.
Maybe at 50 it can continue.
Labda mwanamke akifikisha miaka 30 mzunguko unaweza kuendelea katika hali ya kawaida.
But at 90 years,
Lakini miaka 90
that's no longer menopause.
hiyo sio menopause tena.
That is a menopause stop.
Hiyo ni imesimama kabisa. Menostop.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is a menopause stop.
Hiyo hauweki pause tena, imesimama kabisa.
There is no hope.
Hapo hakuna tumaini.
But the Bible says, Abraham believed against hope.
Lakini Biblia inasema Ibrahim akapata tumaini jipya.
You must never give up on God.
Hutakiwi kukata tamaa kwa Mungu.
If a man of 100 years
Kama mwanaume wa miaka 100
could manage to impregnate a woman of 90 years,
aliweza kumpa ujauzito mwanamke wa miaka 90,
what God cannot do does not exist.
hilo ambalo Mungu hawezi kulifanya halipo.
Hallelujah.
Haleluya!
There's nothing God cannot do.
Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu.
No matter how many years you have, you will make it in life.
Haijalishi una umri wa miaka mingapi, lazima utafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
No matter how old you are, you will get married.
Haijalishi una umri wa miaka mingapi, lazima utaolewa, na ukiolewa utapata watoto.
And when you get married, you have children. Don't give up on yourself.
Usijikatie tamaa.
Hallelujah.
Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi.
At menopause,
Katika wakati huo ambapo mzunguko wa mwanamke umesimama,
Sarah got pregnant.
bado Sara alipata ujauzito.
Now maybe the miracle of the pregnancy could come.
Labda muujiza wa ujauzito unaweza ukaja,
But imagine a woman of 90 years being pregnant. How was she walking?
lakini hebu fikiria mwanamke wa miaka 90 unakutana naye yuko mjamzito, anaonekanaje kwanza?
How was she walking?
Anatembeaje?
My mother is 54 years.
Mama yangu ana miaka 54.
I imagine my mother when she, I can't imagine she being pregnant.
Ninafikiria tu hata huo umri wa miaka 54 nimuone mama yangu akiwa mjamzito.
I can't even look at her.
Siwezi hata kumwangalia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me see. Is there any woman here? You are 60 years. 60.
Kuna mwanamke yote ana miaka 60? Wanawake wenye miaka 60 wanyooshe mikono. Miaka 60.
60, mama.
Kuna mama pale.
Aha. Mama, you come.
Mama, naomba uje.
I have a gift for you.
Nina zawadi yako hapa.
Praise the Lord.
Tumpigie Bwana makofi wakati mama anakuja.
60 years.
Miaka 60.
Now, as she's walking to come,
Sasa anapotembea kuja, hebu fikiria sasa kama ni mjamzito.
imagine if she was pregnant. Eh? And she's also telling the husband, "Mimi nataka chapati ya ipuli."
Nafikiria sasa mama anamwamsha mume wake usiku, anamwambia nataka chapati ya ipuli.
You are 60. There you are, baby.
Mama yangu ana miaka 60.
Let me give you a gift. I wanted to show you I wanted to just see her. Do I have some money?
Ngoja nimbariki kwanza mama.
God bless you.
Mungu akubariki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now imagine this one is my mother.
Sasa fikiria huyu ni mama yangu na ana ujauzito.
And she's pregnant. How will she be walking?
Anatembeaje?
Coming to church.
Anakuja kanisani,
The baby is kicking.
mtoto anapiga mateke.
Let me tell you, no matter how old you are,
Nikwambie, haijalishi una umri wa miaka mingapi, muujiza wako utakuja.
your miracle will come. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia Bwana.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
Hallelujah.
Haleluya!
Age is just a number.
Umri ni namba tu zinazohesabika.
Your miracle will come.
Muujiza wako unakuja.
You will build that house.
Utakuwa utajenga nyumba hiyo, utakwenda katika mataifa katika jina la Yesu.
You will go to nations. In the name of Jesus. You will drive that car.
Utaendesha gari la ndoto yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah, somebody.
Haleluya! Mshangilie Bwana, Bwana makofi.
Clap for Jesus. My mama, you can come sit.
Mama, unaweza kwenda kuketi. Asante.
Let me tell you, maybe they have told you, you have aged.
Nikwambie jambo hili, labda wamekwambia wewe umri wako umeenda, huwezi kufanya jambo hili, huwezi kufanya jambo lile, lakini Mungu Wetu.
You can't do this. You can't do that. But our God It's not about the age.
Yeye haangalii umri, yeye anaangalia ahadi yake.
It's about the one who promised. The one who promised is saying, I am the same yesterday, today, and forever.
Yeye ambaye ameahidi anasema, mimi ni yule yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
Haleluya!
He will give it to you in the name of Jesus.
Kama atakupatia, yeye atatenda.
You keep trusting him.
Endelea kumwamini, endelea kumwamini Mungu.
Keep believing God. Your miracle will come.
Muujiza wako unakuja, muujiza wako unakuja.
Your miracle will come. I say your miracle will come.
Ninasema muujiza wako unakuja. Mshangilie Bwana kama unaamini.
Hallelujah.
Haleluya!
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu, yeye ni mtunza ahadi, yeye ni mfanya njia, yeye ni mtoaji, yeye ni Mungu.
He's a promise keeper. He's a way maker. He's a provider. He's a God. Even in the fire, he remains God.
Hata katika moto yeye anabaki kuwa Mungu. Haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Praise the living God. Let me tell you, God is faithful to the faithful.
Nikwambie, Mungu yeye ni mwaminifu kwa wale walio waaminifu. Ninasikia uwepo wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want to speak to everyone seated here today
Ninataka kuongea na kila aliye mahali hapa asubuhi ya leo
that God is upon you, God is on you.
kwamba Mungu yuko juu yako.
God is working on your case.
Mungu anafanyia kazi jambo lako.
He is working on your issue.
Mungu anafanyia kazi tatizo lako.
Just wait a little, a few.
Endelea kusubiri kidogo, endelea kumsubiri,
Wait on him. You'll see him come through for you.
utaona Mungu akikutendea.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me give you a few enemies of faith.
Nikupe
Enemies of faith.
maadui wa imani.
But where have you been all along, Barnabas? Where have you been all these days? Huh? You are interpreting me very good. Can you clap for Barnabas?
Nipigie makofi kidogo, nimesifiwa na tafsiri.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Enemies of faith.
Maadui wa imani.
Number one is giving up.
Adui wa kwanza ni kukata tamaa.
Faith never gives up.
Imani haikati tamaa.
Number two, faith never fails.
Jambo la pili, imani haishindwi.
God's timing is the best timing for you.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwa ajili yako.
Like Abraham, don't give up.
Kama namna ambavyo Ibrahimu hakukata tamaa.
You may try today and things may look as if they are failing.
Unaweza ukajaribu na kuona kama mambo yanafeli.
You may go and open your business and no customers are coming.
Unaweza ukaenda kufungua biashara na hakuna wateja wanakuja.
You go the next day.
Unaenda siku inayofuata, unaendelea kufungua biashara, unaendelea dukani kwako.
You keep opening up. You keep showing up. Close your ears to the talkers, those who are talking.
Unatakiwa kufunga masikio yako kwa wale wanaozungumza.
You keep praying.
Unaendelea kumwomba Mungu.
You might even fast 7 days, 21 days, 41 days, and nothing's happening.
Unaweza hata kufunga kwa maombi siku 7, siku 21, siku 41 na hakuna kitu kinatokea.
You stay on faith.
Unatakiwa kusimama katika imani.
One day, the promise will come.
Siku moja ahadi, mtunza ahadi atakutokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Tell neighbor, don't give up.
Mwambie jirani yako usikate tamaa.
The one who promised
Yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
is faithful. Never lose your faith.
Usikate tamaa.
Never give up on God.
Usimkatie Mungu tamaa.
Don't go and begin to look for your own options. Don't go and begin to look for other options.
Usianze kwenda na kutafuta njia mbadala.
We have only one option.
Tuna option moja tu, kumwamini Mungu.
Believe in God. Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, there are moments you go through in life
Nikwambie, kuna nyakati ambazo tunapitia katika maisha
and you feel like God has given up on you.
na unaona kama Mungu amekukatia tamaa,
And you feel as if God is silent.
na unaona kama Mungu yuko kimya.
Let me tell you,
Nikwambie je,
because we can't see God,
kwa sababu hatuwezi kumuona Mungu, tunaweza kufikiri kwamba Mungu yuko kimya,
we may think God is silent, but he's working something in the behind.
lakini Mungu anaendelea kufanya kazi, kufanyia kazi jambo lako.
Now let me tell you something.
Nikwambie pia,
When I survived that accident last week,
Mungu aliponiepusha na ile ajali wiki iliyopita,
I asked myself,
nikajiuliza mwenyewe,
how did I manage to control this car?
nimewezaje kucontrol, kufanya gari hili liwe na stamina?
And the voice told me, You can't control this car.
Na sauti ikaniambia, Hauwezi kucontrol gari hili.
I sent my angels.
Nilituma malaika wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they controlled the car.
Na kaweza kulishikilia gari.
You would have seen it. Those of you who drive, you know when you are in 100,
Wale ambao mnaendesha magari mnafahamu ukiwa kwenye spidi ya 100,
anything small can take you off the road.
kitu chochote kidogo kinaweza kikakutoa nje ya barabara.
But two tires getting burst.
Lakini matairi mawili yakipasuka, hiyo ni habari nyingine.
In the night,
Usiku,
if that is not God,
kama si Mungu, hicho ni kitu gani?
then what is that? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And now God saves me from that accident.
Na sasa Mungu ananiokoa katika ajali hii,
And I begin to complain the next day.
na nikaanza kulalamika siku iliyofuata.
But Jesus, I have only one shirt.
Lakini Yesu, nina shati moja tu,
I don't have mupunga.
sina mpunga, sina mchele. I don't have rice.
You give me only small kapunga.
Umenipa mpunga kiasi kidogo tu Mungu.
Let me go and look for Timothy to give me something.
Hapana, nimtafute Timothy anipe kitu na yeye.
And begin to look for your own options.
Na unaanza kutafuta njia zako mwenyewe.
Because you are 30 years.
Kwa sababu una miaka 30,
No man is marrying you.
hakuna mwanaume amekuona anakuchumbia.
And you go and look for a Muslim.
Na unaenda unatafuta Muislamu, unatoka nje ya imani.
You are getting out of faith. You stay in faith.
Baki kuwa mwaminifu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You stay in faith.
Baki kuwa mwaminifu.
Stop complaining because you have little.
Acha kulalamika kwa sababu una kitu kidogo.
You be with the little,
Bora uwe na hiki kidogo, lakini uwe na Mungu.
but with God. You know, you can have much,
Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini bila Mungu,
but without God. That is all useless.
na hiyo haina maana kabisa.
Just imagine a younger girl singing in the choir
Hebu fikiria binti mdogo anayeimba katika kwaya
with the best shoe, expensive,
akiwa na viatu vya gharama mchuchumio namna hii, akiwa na gauni zuri amependeza, akiwa na perfume nzuri ananukia, na anakuja hapa, wote tunamwangalia namna hiyo, anatembea kwa madaha namna hiyo,
with the best dress, with the best perfume. And when she comes, all of you look at her. And you feel you want to be like her.
na unasema natamani kuwa kama binti huyu.
But when you go and make research about her,
Lakini ukienda na kufuatilia usiku,
in the night, she goes somewhere, and many give her money.
anaenda sehemu na wanaume wanampatia pesa,
And that's why she's looking that good.
na ndio maana anaonekana mzuri namna hiyo, na wewe unalalamika, oh, nywele zangu sijasuka,
And before you are complaining, my hair, my dress, my shoes.
oh, gauni langu si zuri, viatu vyangu.
You stay faithful
Wewe baki mwaminifu kwa Mungu na usubiri ahadi ya Mungu.
and wait on God. Hallelujah.
Haleluya!
What God will give you is the best.
Ambacho Mungu atakupatia ni bora kuliko kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya!
Wait for what God is going to give you.
Usubiri kile ambacho Mungu amekuahidi kukupatia.
I don't know if what I'm speaking is making sense.
Sijui kama haya ninayozungumza yana maana.
I know many younger women, they have gone out of faith.
Ninajua wanawake wengi wameenda nje ya imani.
How can you come to worship God in a dress which was given to you by men?
Unawezaje kuja kanisani kumwabudu Mungu na gauni ambalo umepewa na mwanaume?
Not your boyfriend, not your husband, but that man, that man.
Sio mchumba, sio mume, lakini mtu tu wa huko wa ovyo ovyo.
And you come and you unasema, tuweke mikono juu.
Na unakuja unasema tuabudu namna hii, let's put our hands together.
You stop lying to us.
Hebu acha kutudanganya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know if they will invite me here again.
Sijui kama mtanikaribisha hapa tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, you know such things that you don't want to listen to them.
Niwaambie,
Such things, you don't want to listen to them.
mambo mabaya watu hawapendi kuyasikiliza.
As in,
Hiki ninachozungumza unakichukia,
you hate it, but it's the truth.
lakini ndio ukweli.
Let me ask you a question.
Nikuulize swali,
If you are walking in town
ukiwa unatembea mjini
and in front of you,
na mbele yako
someone touches in his pocket
na mtu anashika mfuko wake na bahati mbaya anadondosha pesa,
and he loses his money, will you go and tell him, sir, sir, your money, or you will step on it until
utakwenda na kumwambia mzee, umeangusha pesa, au utaikanyaga kwanza namna hii
and wait until it disappears?
na usubiri apotee kabisa, alafu taratibu namna hiyo unaiokota na unasema asante Yesu kwa ujasiri.
And you say, thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
How many of you will tell him, sir, your money is here?
Wangapi wenu mtakuwa waaminifu kusema pesa yako hii umeangusha?
Here people are born again.
Hapa watu wameokoka kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
You must keep the faith.
Lazima utunze imani
And you must be born again in 24 hours.
na lazima uwe mtu aliyeokoka masaa 24.
Be born again 24 hours.
Uwe mtu ambaye umeokoka masaa 24.
Don't be born again during the day and in the night you are not born again.
Usiwe umeokoka tu mchana alafu usiku unakuwa hujaokoka.
You know, the lady who's printing for us our materials for the crusade,
Unajua mtu aliyekuwa anatufanyia printing ya matangazo kwa ajili ya mkutano yuko Dodoma.
she's in Dodoma. She's a Muslim.
Yeye ni Muislamu.
When we went there to give her a business, she told us
Tulipoenda kumpa ile kazi akatuambia, lakini mchungaji, katika wakati huu wa Ramadhan hatujui kwa nini,
that, Pastor, in Ramadan, we don't know why, but most bars, they don't have much business. Most bars.
okay, lakini baa nyingi hazina biashara.
She was a Muslim confessing to me.
Yeye ni Muislamu lakini anakiri kwetu.
So she was trying to tell me that for us, we drink
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuniambia kwamba sisi tunakunywa kwa kujificha,
in hiding. So don't be like what that woman told me.
lakini usiwe kama yule mwanamke alichoniambia.
As a Christian, don't be a Christian during the day.
Kama Mkristo, usiwe Mkristo wakati wa mchana,
When all of us are seeing you,
wakati watu wote wanakuona.
the same way you behave
Namna ile ile unavyotenda ukiwa mchana, ikiwa mchana jua linawaka, hata wakati hakuna mtu yeyote anakuona, unabaki kuwa hivyo hivyo uliokoka.
when it is shining, even when no one is seeing you, you stay born again. Hallelujah.
Haleluya.
I know many Christians, they can't give you a phone when it is open.
Ninafahamu Wakristo wengi hawawezi kukupa simu zao zikiwa wazi namna hii.
When the WhatsApp is open,
WhatsApp ikifunguliwa,
there you have opened a war between America and Iran.
umefungua vita ya Amerika na Iran.
To tell her, give me your phone,
Ukimwambia naomba simu yako, toa password
remove password, and open the gallery.
na ufungue kwenye picha.
That is what between America and Iran.
Hapo ndio vita ya Iran na Marekani sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And they have password, you can't.
Na password ni kubwa, Z Z Z Z Z Z, kona nyingi.
And what are you hiding in your phone?
Unasema unaficha nini kwenye simu yako?
Ask your neighbor, what are you hiding in your phone?
Muulize jirani yako, unaficha nini ndugu yako kwenye simu yako?
If it is good, why are you hiding the good thing?
Kama ni vitu vizuri, kwa nini unavificha?
I want to see the good thing also.
Nataka nione hayo mambo mazuri na mimi.
I don't know if Pastor Ngusa will invite me here again.
Sijui kama mchungaji Ngusa ataniita tena hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But ladies and gentlemen, I want to tell us, let us keep the faith.
Lakini ndugu zangu, ninataka niwaambie, tuendelee kuitunza imani.
Don't lose your faith.
Usipoteze imani yako.
You stay believing God.
Uendelee kumwamini Mungu.
Number two, and I will end in this one.
Namba 2, na nitaishia hapa.
The killer of faith
Maadui wa imani
is negative voices.
ni sauti hasi, sauti zisizo sahihi.
What you hear will either affect your faith negatively or positively.
Unachokisikia kitaathiri imani yako chanya au hasi.
Most of us are listening to wrong people.
Watu wengi tunasikiliza kwa watu wasio sahihi.
The Bible says in Romans 10 verse number 17.
Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17,
So then faith comes by hearing,
imani huja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia neno la Mungu.
It is the word of God which is going to build your faith.
Ni neno la Mungu ambalo litajenga imani yako.
And faith comes through consistent listening to the word of God.
Na imani inakuja kwa kuendelea kusikiliza kwa mwendelezo neno la Mungu.
You can't spend a full week as a minister
Hauwezi kutumia wiki nzima kama mtumishi
without reading the word of God and you think you stay in faith.
bila kusoma neno la Mungu na unafikiri ya kwamba utabaki mwaminifu.
Because this is true.
Kwa sababu hii ni kweli
You are either listening to the word of God or listen to other voices.
kwamba unasikiliza neno la Mungu au unasikiliza sauti zingine.
And whatever you are listening to, it is what will be built up in your life.
Na chochote unachosikiliza ndio hicho ambacho kitajenga maisha yako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, social media can't build your faith.
Nikwambie, mitandao ya kijamii haiwezi kujenga imani yako.
Only the word of God will build your faith.
Neno la Mungu pekee litajenga imani yako.
Your faith can't be built on TikTok.
Imani yako haiwezi kujengwa na TikTok.
Your faith can't be built by WhatsApp.
Imani yako haiwezi kujengwa na WhatsApp.
Your faith can't be built by Instagram.
Imani yako haiwezi kujengwa kupitia Instagram.
Your faith can't be built by Facebook.
Imani yako haiwezi kujengwa kwa Facebook.
Faith can only be built by the word of God.
Imani inajengwa pekee kwa neno la Mungu. Mshangilie Bwana.
You must be a lover of the word of God.
Lazima uwe ni mtu unayependa neno la Mungu,
Because faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
As you are reading the word, you are speaking to yourself, and your faith is being built up.
Unapokuwa unasoma neno, unajijenga nafsi yako na imani yako inajengwa.
But the more you listen to outside voices, you lose your faith.
Zaidi unaposikia sauti za nje, utapoteza imani yako.
And some of us, you have friends who have failed in life.
Na baadhi yetu mna marafiki ambao wamefeli katika maisha, wamefeli kabisa, na hao ni marafiki zako, na wao ndio washauri wako.
They have failed completely. And they are your best friends. They are your advisors. Some have failed to get married.
Wengine wameshindwa kuolewa na wewe bado hujaolewa,
And you are single. And you are seeking advice about marriage from a person who has divorced.
na unatafuta ushauri wa ndoa kwa mtu ambaye ameachika.
There is no advice there.
Hakuna ushauri hapo.
You must open your voice, as in your ears, to people who are successful, to the word of God.
Lazima usikilize sauti, ufungue masikio yako kwa watu ambao wamefanikiwa katika neno la Mungu.
I can even ask a question.
Ninaweza nikauliza,
Here we have I follow a page on YouTube. I follow a page of this church on YouTube.
niliona ukurasa wa YouTube wa kanisa la FPCT Jerusalem, lakini niwaambie
But let me tell you, even some of you here in church, you have not even liked that page.
hata baadhi yenu hapa hamuijui hiyo page na hamjawahi hata kulike au kusubscribe,
But you know everything about Diamond Platnumz.
lakini mnafahamu kila kitu kuhusu Diamond Platnumz, mwanamuziki,
You know everything.
mnajua kila kitu.
But your church page,
Lakini page ya YouTube ya kanisa la Jerusalem hauwezi hata kuishare kwa marafiki.
you can't even share. Hapana.
No, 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 no.
But what you share, those TikTok videos of comedy.
Lakini unacho share zile TikTok za comedy
Huh? Una share kila group.
zile comedy za TikTok kwa group, kwa marafiki unatuma.
On your WhatsApp status.
Ukiangalia WhatsApp yako kwenye status unavyoviweka pale
The only thing is you put it there. You can't even explain.
huwezi hata kuelezea.
Let me tell you, social media should help us to build faith,
Nikwambie, mitandao ya kijamii itusaidie kujenga imani, sio kupoteza imani yetu.
not to lose faith. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't want to get out far from here.
Sitaki kwenda mbali zaidi ya hapa.
I believe you have been blessed.
Ninaamini mmebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you say we have been blessed?
Wangapi wenu mnasema tumebarikiwa? Shangilie Bwana kama umebarikiwa. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of us say, I will stay in faith?
Wangapi wetu tunasema nitabaki katika imani?
Hallelujah.
Haleluya.
I know it is not easy sometimes.
Ninajua si rahisi wakati mwingine.
Sometimes you feel you are going to give up.
Wakati mwingine unahisi kama unakata tamaa, hata kama umejaribu mambo mengi, lakini nikwambie Mungu ni mwaminifu.
Even when you have tried many things. But let me tell you, God is faithful.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Your children will start and they will finish.
Watoto wako wataanza na watamaliza.
Hallelujah.
Hallelujah.
As we are finishing this morning,
Tunapomalizia neno letu asubuhi ya leo,
if you are there and you want to be prayed for,
kama uko hapa na unahitaji kuwekewa mikono kuombewa,
you can come and we pray with you.
unaweza ukaja tukaomba pamoja na wewe.
Maybe you feel you have tried and
Labda unasikia kwamba nimejaribu na kujaribu, nimejaribu kila kitu na hakuna kinachotokea.
you have done anything you know how to do, and nothing is working. God is faithful.
Mungu bado ni mwaminifu.
You come and we pray in the name of Jesus.
Utakuja na tutaomba kwa jina la Yesu, na Mungu atakusaidia.
The Lord will help you. The Lord will bless you.
Mungu atakubariki, atafungua milango katika jina la Yesu.
He will open those doors in the name of Jesus. As the choir is leading us in worship,
Praise unapotuongoza katika kuabudu,
if you want to pray, you can come and pray for you.
kama unataka maombi utakuja mbele na tutakuombea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.